A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi tawatarat na'ma'uhu wa tasalsalat wa tafadat ala'uhu. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa khatamin nabiyyin Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin, salatan mawsulatan la maqtu'atan ila yaumiddin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika unwani tutakayoizungumzia au mada tutakayoiongelea katika darsa zetu hizi ni mada inayohusiana na malezi ya watoto. Mada inasema tarbiyatu tifli asasun fi binai mujtama'in salihin, kwamba malezi ya mtoto ndiyo msingi katika kujenga jamii iliyokuwa salama. Sasa kama malezi ya mtoto ni jamii au ni msingi katika kutengeneza jamii iliyokuwa salama, kwa hiyo ni jambo kubwa na ni jambo zito ambalo sisi kama wazazi na kama jamii nzima, swala la malezi kwa mtoto ni wajibu wetu. Lakini kama ni wajibu wetu sisi, tuanzie kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna chochote Mwenyezi Mungu ametuelekeza? Ukisoma katika Quran, katika Suratu Tahrim aya ya 6, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhallazina amanu, enyi mlioamini, qu anfusakum wa ahlikum nara, zikingeni nafsi zenu, zilindeni nafsi zenu, lakini pamoja na watu wenu, kuepukana na moto, moto ambao waquduha nnasu walhijara, moto ambao kwa ule ukali wake, au moto ambao kuni zake ni watu na mawe, moto ambao alaiha malaikatun ghiladhun shidadun la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuelekeza ya kwamba sisi wenyewe tunatakiwa tuzilinde nafsi zetu, sisi wenyewe tujilinde, sisi wenyewe tujiokoe, sisi wenyewe tujikinge kuepukana na moto wa Jahannam, kuepukana na kuingia katika sehemu ambayo itakuwa ni adhabu. Kwa hiyo sisi wenyewe kwanza tuanze kujikinga nafsi zetu sisi wenyewe, lakini pamoja na watu wetu, pamoja na familia zetu, pamoja na watoto wetu, tujilinde, tujikinge na mambo mabaya, tujikinge na tabia mbaya, tujikinge na mambo ambayo yanaweza yakatuletea hasara, mwishoni tukaingia katika moto wa Jahannam, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuokoe na moto huo mkali, moto ambao kuni zake zitakuwa ni watu na mawe, wale watu waovu ambao tayari wako motoni, ndio zitakuwa ni kuni. Unaungua na huku wewe mwenyewe ni kuni, unaungua na unaunguza wengine, ndiyo maana yake. Kwa hiyo tukiangalia katika aya hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunaweza tukaitumia aya hii ya kwamba sisi kama wazazi, Sisi kama walezi tujilinde sisi wenyewe kwanza, tuwe na tabia nzuri, lakini vile vile na watu wetu na watoto wetu na familia zetu, ili tuweze kuwa na jamii iliyokuwa salama. Kwa hiyo katika hayo malezi tumeona tuanzie kwa mtoto ambaye ndiyo msingi. Mtoto anapozaliwa anakuwa hana lolote. Mtoto anapozaliwa anakuwa ni sawa sawa na karatasi jeupe, karatasi ambalo linahitajia kuandikwa kitu, yaani karatasi jeupe. Kwa hiyo kile utakachokiandika kwenye lile karatasi ndicho kitakachobakia pale. Kwa hiyo hiyo ni sawa na mtoto mdogo au mtoto anapozaliwa anakuwa ni kama karatasi, la shei, hana kitu. Kwa hiyo malezi kama malezi ya mtoto ndiyo msingi ambao unaweza kutusaidia kujenga jamii iliyokuwa salama, kuwa na jamii iliyokuwa na amani, kuwa na jamii iliyokuwa ni jamii isiyokuwa na vurugu na watu wengine. Sasa haya tutayapata wapi? Tutayapata kutokana na malezi ya sisi wenyewe kuwalea watoto wetu. Sasa tukianzia na aya hii kidogo, tuzungumze kidogo na maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akisema au akizungumza kuhusiana na watoto wema, kuhusiana na furaha ya mtu, yani kuwa na furaha ni kwa namna gani? Yani unaweza kuwa na jambo lako una furaha, unaweza kuwa na nini una furaha, unaweza kufanya kazi fulani ukaipenda ukawa na furaha. Lakini katika malezi, ukiwa na mtoto mwema, ukiwa na mtoto mwenye tabia nzuri, ukiwa na mtoto ambaye ana malezi mazuri, hiyo ndiyo furaha. Bwana Mtume anasema, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, min saadati rajuli alwaladu salih, katika mambo mazuri ya mtu, katika mambo ambayo yanamfurahisha mtu, yanamfanya mtu afurahi, yanamfanya mtu awe na furaha, alwaladu salih ni kuwa na mtoto mwema, kuwa na mtoto ambaye ana tabia nzuri, kuwa na mtoto ambaye anaheshimu watu, kuwa na mtoto ambaye hana baya lolote kwa watu, hana baya lolote kwenye jamii, bali anakuwa ni mtoto ambaye yeye mwenyewe kwanza ni mwema na nafsi yake, lakini vile vile kwa wazazi wake, lakini vile vile kwa jamii ile inayomzunguka anakuwa ni mwema, anakuwa ni mzuri, anakuwa na tabia nzuri, ataijali jamii inayomzunguka, ataisaidia jamii inayomzunguka, atafanya jamii kuwa ni jamii salama, kuwa ni jamii safi. Kwa hiyo Bwana Mtume anaendelea kutuambia ya kwamba ili tuweze kupata furaha, ili mtu aweze kuwa na furaha, aweze kuwa na amani, aweze kuishi pasina kufikiria jambo lingine baya, ni kuwa na mtoto mwema. Mimi ninapokuwa na mtoto mwema, na wewe ukawa na mtoto mwema, na jirani yako akawa na mtoto mwema, lakini mtaa wetu wote huu ukawa na watoto wema, lakini wilaya yetu yote hii ikawa na watoto wema, lakini mkoa wetu ukawa na watoto wema, lakini bado nchi yetu ikawa na watoto wema, lakini dunia nzima ikawa na watoto wema, unapata ya kwamba jamii itaishi maisha yaliyokuwa salama, jamii itakuwa ni jamii safi, jamii itakuwa ni jamii ambayo itaishi kwa kusaidiana, itaishi kwa kujali mtu, kumjali mtu mwingine. Kwa hiyo jambo hili la malezi ya watoto ndiyo msingi wa kujenga jamii, ndiyo msingi wa kuwa na jamii iliyokuwa salama. Kwa hiyo kwa leo tutaishia hapa, tutaendelea na darsa insha Allahu taala za kuzungumzia malezi ya mtoto ndiyo msingi wa kujenga jamii iliyokuwa salama. Tarbiyatu tifli asasun fi binai mujtama'in salihin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.